Maeneo mengine ya Taita Taveta ambapo wakazi wa Sagala katika eneo bunge la Voi katika kaunti ya Taita Taveta wanalilia haki baada ya mauaji na uharibifu kufanywa na ndovu anayerandaranda katika maeneo ya binadamu. Wakazi hao wa Sagala wakiongozwa na Jackson Kombo wameibua wasiwasi kuhusu uwajibikaji wa shirika la uhifadhi wa wanyamapori KWS pale ambapo hawachukui jukumu la kuwalinda ndovu ambao wanawahangaisha wananchi.
Kuna mahali inapitishwa imepakana na nyumba za watu. Hata yule jamaa mahali aliuliwa, ukienda na ile fence mahali ilipitishwa, ako ndani ya fence. Lakini je, kwani hawa wanyama pori ile sehemu walipewa, kwa nini imekuwa kidogo? Na tunajua kwamba ile sehemu ni kubwa zaidi hata Taita Taveta ile watu wanaishi. So kilio chetu ni kuhakikisha kwamba ile waya ipite, lakini ipite ile sehemu inastahili. Pili, saizi ingekuwa ni mtu ameuliwa na ndovu, tungekuwa tumeona chopa. Lakini toka saizi ndovu iwe mtu, hatujaona hata chopata moja ikiwa. Cha kushangaza zaidi, wakati ule mtu ameuliwa, hatukuweza kuona afisa wote kutoka kwa national government, county government amekuja, aliyekuwa ni MCA wetu. Na just because ni MCA wetu ndo alikuwa hapo. Hakuna any statement inaonyesha kwamba wao wamekuwa grieved na hii swala kwamba wanaweza wakasaidia kuhakikisha kwamba ndovu wanaondolewa. So viongozi wetu hata wale tuliochagua, hakuna hata mmoja tumesikia akikemea hilo swala ambalo ni swala la, yani ile ni swala linaumiza wananchi. Saizi hata watoto kwenda shule ni shida, wakina mama kwenda kata kuni ni shida. Sasa tutaishi vipi namna hiyo? Kwani sisi are we still squatters in our own land? Ni nini ambacho kinaendelea? Sisi hatujui. So kitu tunasema ni kwamba ndovu wakae mahali pao, wananchi watengewe mali yao, na hizi sheria za compensation pia hatuzielewi. Because tulikuwa tunaambiwa hapa kuna star dial nini na nini, after 3 months unakuwa compensated. Na wangapi amekuwa compensated mpaka saizi?